Vipi vipi, nipeleke na rada. Niko na watu wangu hapa. Tuko na segment mpya inaitwa Situation kwa Ground. Situation kwa Ground tunaongelelea mambo za politics hivi, vitu zina affect watu hapa mtaani. Wacha watu wangu wajiintroduce kwanza tujue ni aje.
Ni aje ni aje. De La Rose hapa kwa situation kwa ground. Tukiangalia mambo mbili tatu yenye inafanyika live kwa hii Kenya yetu.
Hapo sawa.
Situation kwa ground hapa. Mimi naitwa Rogers na tuta take through ile kitu tumewaandalia.
Kabisa kabisa, kama si hivyo kama si sasa ni sasa hivi. So mzee Jo, kuna kumekuwa kuna hii crisis sasa hii inaendelea. Wacha tuanze hii pande yangu. Kuna crisis fulani hapo inaendelea sasa hii Kenya.
Sahii crisis inaendelea ile kubwa ni hali ya uchumi. Number one, ukiangalia bei ya maisha imepanda. Kitu ya kwanza juzi unaona wamepandisha sukari. Tena sahii unga bado wametudanganya hapa ati inashuka ishuki. Ndio mimi nilikuwa na support ile idea Ruto alikuwanga nayo. Akakuja akasema packaging inaweza kuwa free at least wa hizo bei za hao watu wenye wana package na nini wazipunguze, waone at least kama mwananchi pia na yeye atanufaika hapo.
Ndio waweze punguza.
Lakini sasa unacheki bado ile unga, kitu alisahau kulikuwanga kuna watu bado walikuwa na mastock. Najua bado hii biashara ya chakula mtu anachukuanga tuseme kama retailer sawa, ma supermarket nini, ma wholesalers wanachukuanga in bulk.
Wholesalers.
Kuna mtu mzigo yake alikuwa amechukua kitu kama tuseme 2 months ago, bado hajaimaliza. Ile bei ataendelea tu kuuza nayo mpaka.
Iende chini.
So ile kitu angedu ni kwanza ange maintain, ange subsidize hizo vitu zote kabisa, unga particularly juu mfuko ni ndio imepunguzwa bei, lakini unga ni ile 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 tu,
Ange subsidize ama ange. Unga ni ile ile. Kwa hivyo bei inabaki tu ni ile ile.
bei inabaki tu ni ile ile.
Rogers, unaonaje hiyo crisis inaendelea Kenya kubwa?
Crisis ile ingine imefanya tushtuke sana ni kusikia story ya finance bill. Finance bill ati tena taxation inaongezeka na 3%.
Wewe unafeel aje?
Yenyewe gava yetu tunaelewa vitu ni ngumu, lakini mimi according to me hii finance bill though haijapita inaongelelewa kwa bunge sahii, but I hope wa consider vitu mingi sababu ile maisha Mkenya anaishi sahii si rahisi. Na tena mi kulingana na mimi I feel hiyo kupitisha hiyo finance bill, tukiwa Kenya we are biting more than we can chew. Tutaumia.
Wewe una feel si president anasema sio tax, una feel aje? Ni tax ama sio tax?
Kitu mi na feel ama kitu yenye naona
Wewe ukiangalia na jicho la tatu hiyo kitu unaonaje? Itatusaidia, ni kitu ya kusaidia, ni ya kujenga ama unajua kuna saa zingine tunapinganga maendeleo juu hatuielewi.
hii side sana sana, unajua Kenya iko hapa ni pia inalingana na civilization yetu. Kuna vitu unaweza leta na labda civilization yetu iko nyuma bado haijakubali, itarudisha hiyo kitu unaleta nyuma.
Yes.
Unaocheki? Kitu unaweza sema ni hii tax, Ruto ako right. Hatufai kukopa madeni ati ndio tulipe walimu nini. Tax, hatufai kukopa hii Kenya mahali tuko, hatufai kukopa deni hapa ati ndio tunajenga barabara, tunafaa tunatumia ushuru yetu. Lakini hii yote inaletangwa na nini? Na hii mambo ya corruption na nini na nini. So ni kama sasa venye juzi unaonanga tu huku mtaa watu wanabambwa, wanakuja wanashika mtu wa mwenye anakunywa pombe, mtu anatumia pesa yake kukunywa pombe, lakini wanasahau kushika ule mwenye anauza hiyo pombe. Ule mwenye anauza pombe yeye ameshikwa, ameenda amejitoa. Huyu kesho tu atakuwa hapa anakunywa, lakini huyu ndio angewekwa ndani, huyu angekuwa hapa ati anashinda amelegea. Hiyo ina especially ni kwa drugs hizi, unacheki hizi ma illicit na nini.
Hiyo ina happen sana na sasa hiyo ndio kitu wanafaa wa tackle gava kwanza. Tackle corruption ndio hata ule mwananchi wa chini kabisa asidhulumiwe. Juu corruption ndio inafanya ule mwananchi anadhulumiwa bado.
Yeah, mimi kuna kitu moja I feel, kulingana na vile naangalia hii story ya finance bill. Unaniambia utanijengea, si ndio? Na inasemekana sijui ni after, sijui ukiretire ama sijui ni miaka ngapi.
Yeah.
Now, sikatai ni wazo nzuri. What there is, between Mkenya kama mimi na wewe, between sisi na serikali yetu, tulikuja tukadevelop kitu vacuum hapo katikati. Vacuum ya nini? Ya trust. Yani hata survey ikifanywa, cause hii pesa inasemekana ukinikata nitakuja kurudishiwa in case sitajengewa. But how sure am I nitarudishiwa? It's the high time serikali kwanza imanage kubuild trust yake kwa wananchi. Ndio tu vitu kama hizi, project kama hizi, hata in future kama tutakuwa poa kiuchumi, zitaweza pita mzuri.
Tunaweza fanya.
Lakini hapo kwa trust kwanza.
Mmesikia majamaa? Wacha tumalizie hapa kwa leo. Tutakuwa tunapiga hii kitu, tumesema ni situation kwa ground. Tunawapeleka, tuko na De La Rose mwenyewe,
De La Rose hapa.
Na Rogers hapa.
Rogers. Make sure una karada. Tunakupeleka na rada venye serikali iko nini nini na nini. Big up, big up. Make sure umesubscribe, umelike kabisa.